Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Umewadia muda wa kuangalia kipindi cha Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Habari za wakati huu, mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu, karibu ujiunge nasi wakati huu tunapoanza kipindi hiki, uende nasi mpaka pale tutakapotamatisha. Mimi ni mwenyeji wako Domina Rwemanyila, lakini leo kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba kinakujia kutoka jiji la Dodoma.
Sisi yetu ni bora, kwa makazi bora, kwa makazi bora.
Asante ndugu mtangazaji Domina Manyela. Kwa majina naitwa Gibson Mwaigomole, ni meneja wa Shirika la Nyumba mkoa wa Dodoma. Shirika letu lina operate katika mikoa takriban 23 ukiwepo na huu mkoa wa Dodoma, na shughuli zetu tunazozifanya tunajenga nyumba za kuuza za makazi na biashara. Tunafanya usimamizi wa miliki kwa maana kwamba nyumba zetu tunazifanyia matengenezo pamoja na kukusanya kodi katika nyumba ambazo tumezipangisha. Hizi ni nyumba za makazi na biashara. Lakini pia vile vile Shirika la Nyumba sisi ni wakandarasi class A, tunafanya ujenzi wa majengo, lakini pia vile vile sisi ni plana, tunapanga miji na pia ni washauri consultants. Hizo kwa uchache ya shughuli ambazo zinafanywa na Shirika la Nyumba la Taifa.
Aha, hebu tuangalie kwa upande wa ukandarasi ambao umeuzungumzia, ambao Shirika la Nyumba la Taifa, mpendwa mtazamaji, utakumbuka ni mkandarasi daraja la kwanza. Kwa hiyo Dodoma, katika shughuli mbalimbali mzifanyazo, mmefanya pia ukandarasi. Kwa faida ya mtazamaji anayetuangalia ili aweze kuyafahamu baadhi ya majengo ambayo mmehusika nayo katika ukandarasi na hata ushauri, ni yapi?
Tukianza na majengo ambayo ni ya kwetu sisi, kwa maana ya kwamba nyumba za makazi na biashara, Shirika la Nyumba limejenga nyumba 404. Huu ni mradi ambao tunauita mradi nyumba 1000. Lakini pia katika ukandarasi kwa maana ya kwamba kazi za nje, tunashukuru pia serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaendelea na ujenzi wa majengo kama sita na majengo 8. Haya ni majengo ya wizara mbalimbali hapo katika mji wa serikali Mtumba. Lakini pia sisi tunasimamia, tunafanya ushauri, ni washauri, ni consultants katika majengo ya wizara mbili, Wizara ya Mazingira, Ofisi ya Makamu wa Rais, pamoja na Wizara ya Fedha. Na pia tulifanya ujenzi wa jengo la wakala wa manunuzi ya serikali, jengo la Jipsa ambalo tayari tulishakwisha likabidhi. Haya ni kwa kazi ambazo tunapewa za nje.
Inaonekana Shirika la Nyumba la Taifa hapa Dodoma limetoa mchango mkubwa sana katika uendelezaji wa miji kama ambavyo umetueleza. Hebu tupe mfano wa hiki ambacho umekisema.
Katika mkoa wetu huu wa Dodoma tulikwisha jenga nyumba 300 eneo la Iyumbu, ilikuwa phase ya kwanza. Hizi nyumba tulishakwisha uza zote. Tukaja na huo mradi nimekutajia sasa hivi nyumba 1000 ambapo tumejenga tayari, tumekwisha jenga nyumba 404. 101 zipo Chamwino na hizi nazo zote tushaziuza, zote zimeshatoka. Na pia tumejenga majengo nyumba 303 katika mji wa Iyumbu. Kwa hivyo utakuta tuna 400 pamoja na ile 300 ni nyumba takriban 700.
Katika upangaji wa miji ambao umeuzungumzia kwenye majengo haya uliyoyataja, yamewezesha vipi upangaji huu wa miji au ameweza kusaidia kwa namna gani katika hili ambalo moja ya shirika linalofanya?
Ndugu mtangazaji, kama utakuwa unaelewa, unaofahamu mji wa Iyumbu, sisi tunaita Iyumbu Satellite City. Kwa kweli ni mji ambao tumeupanga. Ni pale pana huduma zote, kwa maana ya kwamba maji yamefika, barabara, miundombinu yote imekamilika. Kwa hiyo ni mji ambao ukiuangalia, hata ukiwa unachukua picha kwa angani hivi, Ni mji ambao umepangika sana. Ni nyumba 300 ambazo zimekaa katika mstari, yani zimepangwa na zimepangika, na hatukusahau pia kuweka huduma za jamii katika huu mji, kwa sababu kuna jengo la ambalo lina maduka kwa ajili ya kuwahudumia watu watakaoishi pale. Kuna jengo la nasari, shule ya awali, na pia kuna jengo la clubhouse. Kwa hiyo sasa tunaposema tunapanga miji, utaona kwamba shirika huwa haliendi sehemu na likajenga tu nyumba bila kuweka mambo kama haya, kwa sababu tunajua watu watakaoishi pale lazima watataka huduma fulani fulani. Ndio maana kuna clubhouse, kuna shule ya awali, kuna maduka. Ya, ni vitu ambavyo vinapangwa na shirika katika maeneo ambayo yako na.
Pamoja na hayo ambayo umetueleza, ukitazama katika jiji hili la Dodoma kwa sasa, uhitaji wa nyumba za makazi ni mkubwa sana baada ya serikali kuhamia rasmi katika mji huu wa Dodoma. Shirika limeshiriki vipi kuweza kuwapatia wananchi makazi bora, hasa watumishi wa serikali na wa taasisi mbalimbali ambao wamefika hapa Dodoma?
Asante ndugu mtangazaji, naona tunarudi pale pale kwamba tayari tumeshakwisha toa hizo nyumba 400, lakini katika huu mradi niliyokutajia nyumba 1000, hii nyumba 400 ilikuwa ni phase ya kwanza. Sasa hivi tunakuja na phase ya pili, nyumba 300 zingine tunapeleka hapo hapo Iyumbu. Kwa hiyo katika huu mradi wa nyumba 1000 tutakuwa tumekwisha jenga nyumba 700. Lakini pia kuna eneo linaitwa Medeli, pale shirika miaka ya nyuma tulijenga nyumba za makazi nyumba 100. Na sasa hivi tunakwenda kujenga phase ya pili nyumba 100 tena. Kwa hivyo utakuta kuna 300 inakuja, 100 inakuja. Uhitaji ni mkubwa na mambo ya ujenzi yanakwenda kwa hatua. Kwa hiyo shirika kwa kweli tunaunga vizuri kabisa juhudi za serikali kwa kuonyesha kwa vitendo. Kama hivyo unaona tumeshakusha jenga hizo nyumba, lakini kuna nchi nzima kama utakuwa uko aware, kuna mradi ambao tunaita Samia Housing Scheme. Huu mradi ni nchi nzima ambapo Dar es Salaam 50% ya nyumba zitakazojengwa katika huu mradi zitakuwa Dar es Salaam, 20 ni Dodoma, 30% zinakwenda katika hii mikoa mingine. Sasa utakuta Dodoma umeona tumeipa kipaumbele ina 20% tofauti na mikoa mingine. Hii yote ni katika kuhakikisha juhudi za serikali kuhamishia mji hapa Dodoma, shirika linaunga mkono kwa 100%. Katika hizi 20% tunakwenda kujenga Samia Housing Scheme kwa Dodoma. Kuna eneo letu linaitwa Njedengwa pale tunakwenda na haya nayokuambia ndugu mtangazaji, ni mambo ambayo yanakwenda kujengwa ndani ya miezi mitatu minne, hii miradi itakuwa imeshaanza.
Na hiyo ndio imekuwa utaratibu wa Shirika la Nyumba la Taifa, lakini pindi mahali ambako linakuwa likiwekeza nyumba za makazi, tumekuwa tukishuhudia pia uwekaji wa majengo makubwa ya biashara, yani malls. Kwa upande wa Dodoma, inaonekana uhitaji huu kwa sasa ni muhimu sana. Shirika limejipanga vipi kuhakikisha hili linafanyika?
Asante ndugu mtangazaji, hatuko nyuma kwenye hilo. Shirika la Nyumba katika mkoa wetu wa Dodoma tuna mradi tunataka kuja nao, ni jengo ni mall, litakuwa linajulikana kwa jina la Samia Business Park. Ni jengo kubwa sana, pengine linaweza kufananishwa na Mlimani City au hata ikawa na zaidi, kwa sababu ni jengo ambalo tunaenda kuweka kwenye eneo lenye ukubwa wa sio chini ya eka 30 na ni hapa hapa mjini. Hili jengo litakuwa lina huduma zote, kwa maana ya kwamba maofisi, maeneo ya parking space, maeneo ya maduka makubwa, supermarkets, kutakuwa kuna migahawa, kutakuwa kuna kila kitu. Kwa hiyo litakuwa ni eneo ambalo litakusanya shughuli nyingi sana za watu.
Sanjari na hilo, inaonekana Dodoma sasa mnakuja kivingine kabisa. Ndio kusema wananchi watarajie nini katika haya uliyoyaainisha?
Kwa mkoa wa Dodoma wananchi watarajie makubwa mengi. Hayo niliyoeleza ni machache, bado shirika halijawa nyuma, hasa sisi katika level yetu ya mkoa pia tumekuwa tunaongea sana na wadau wenzetu na wamekuwa wanatoa ushirikiano kwenye hizi halmashauri za wilaya, kwa sababu isije ikawa inaonekana tumekaa sana hapa hapa Dodoma mjini. Tupo Kote wilaya zote tumejaribu kuzifikia. Kwa hiyo watarajie makubwa, hata watu ambao katika wilaya hizi watarajie makubwa. Nitakupa kwa mfano kama Bahi. Bahi tumepata maeneo, tuna ploti tatu pale ambazo zina ukubwa wa square mita 18,000 na Chemba, wilaya ya Chemba, eneo linaitwa Chamba, pale tuna ploti kama mbili zina square mita 15,000. Chamwino katika ile eneo ambayo tulijenga ile nyumba 100, kuna eneo lingine na square mita 14,000 na lenyewe tutakwenda kuweka pale, kupeleka mradi Chamwino. Leo tuna eneo tena lina square mita 6,000. Kwa hiyo kwa nini naeleza haya, watarajie makubwa mpaka watu ambao wako pembezoni ya mji wa, yani Dodoma mjini, kwa sababu hizi wilaya zote shirika imejaribu kuzifikia,
Na wote hawa wamepanga kuwafikia.
tutawafikia.
Aha.
Yes.
Lakini sanjari na hilo, ukiwa kama ni meneja wa NHC hapa Dodoma, Shirika la Nyumba la Taifa kwa sasa linakuja na azma ya kukusanya bilioni 10 kutoka ile bilioni 8 iliyokuwa ikikusanywa kila mwezi. Hebu tuangazie kwa upande wa mkoa wako. Kwa hili mmejipanga vipi kuhakikisha hili lengo lilokusudiwa na shirika, na ukizingatia sasa Dodoma kuchele?
Yeah. Asante sana ndugu mtangazaji. Shirika limeweka malengo ya kuongeza mapato revenue kutoka kile kipato ambacho tulikuwa tunakusanya cha 8 billion mpaka 10. Na kwa sisi kwa mkoa wa Dodoma kwenye hili tuna imani nalo tutapanda, kwa sababu nimekwisha kueleza tunakuja na hilo jengo la Samia Business Park. Kupitia jengo hili shirika tuna uhakika kabisa sio chini ya milioni 60 mpaka 100 itakuwa inapatikana kwa mwezi. Kwa hiyo itakwenda kuongeza kwenye portfolio yetu ya nyumba za kupangisha, kwa sababu pale watu watapanga maeneo ya biashara, lakini pia shirika kupitia mkoa wa Dodoma katika hizi nyumba ambazo tumekuwa tukizijenga na kuziuza, huwa mara nyingi tuna kawaida ya kuangalia ni nature ya ule mradi umekaa vipi. Huwa tuna kawaida ya kuangalia kwamba pengine hapa kama tumejenga nyumba 200 au nyumba 100, basi shirika tubaki tu retain kama nyumba 5 au 10 ziwe mikononi mwa. Sasa kwa kupitia hivi portfolio ya kwetu ya Dodoma tuna imani itapanda, kodi itaongezeka.
Aha. Shukrani sana. Utakubaliana nami katika malengo 6 ya Shirika la Nyumba la Taifa. Lengo lake la 6 ni kutoa huduma kwa jamii. Katika hili NHC Dodoma mmefanikiwa kwa kiasi gani?
Asante ndugu mtangazaji. Wanasema corporate social responsibility. Shirika la Nyumba lina kitengo cha huduma hii, na kupitia hicho kitengo kwa mkoa wa Dodoma tumefanikiwa, tumejaribu kurudisha kwa jamii kile ambacho tunapata. Kwa mfano hapa recently kuna wenzetu wa chuo kikuu cha UDOM wanataka kujenga eneo la usalama. So pale shirika kama sisi tumetoa karibia mifuko 300 kwa ajili ya ujenzi wa eneo lile. Lakini pia hapa nyuma shirika limejenga jengo la mama na mwana katika tunaita ni zahanati ya Kawawa, mama na mtoto.
Mama na mtoto.
Yeah. Tumejenga jengo la mama na mtoto zahanati ya Kawawa ambayo iko wilaya ya Chamwino. Kwa hivyo utakuta kwamba hatupo nyuma, tunaangalia na tutazidi kufanya hivyo, hasa ikiwa lengo ni kwenda kuwafikia watu wote kwenye huduma za afya na shule. Tuko vizuri.
Gibson, umeonekana una matamanio makubwa sana ya shirika kuweza kuwekeza ile miradi iliyokusudiwa ili kuondoa adha ya makazi kwa baadhi ya watumishi walioko hapa na wananchi pia. Lakini utakubaliana nami hili liweze kufanikiwa linahitaji
Asante.
sawa kabisa, sawa kabisa.
Nahitaji pesa. Yeah.
Kama hivyo ndivyo, ninyi mkoa wa Dodoma mlikuwa mna madeni kiasi gani na mmeweza kukusanya madeni hayo kwa kufikia hatua hipi, ili basi hizi hela zitakazopatikana pamoja na vyanzo vingine vya mapato vya shirika liweze kufanikisha yale unayotamani yafanyike hapa Dodoma?
Asante ndugu mtangazaji, kwa portfolio tulionayo kwa Dodoma, madeni yapo yalikuwepo kama milioni 27 na kitu, lakini tumekwisha yashusha kwa sasa hivi yako kama mpaka kwenye milioni 17 na tunaendelea.
Tena katika hili, kwa sababu umenigusa sana ndugu mtangazaji, katika hili ndugu watazamaji, tungependa sana waelewe kwamba hizi fedha ambazo zipo nje ndizo ambazo zinaweza zikafanya shirika likasonga mbele. Miradi hii inahitaji fedha. Kwa hivi katika wale ambao wanadaiwa, ningetoa rai kwamba watoe, walipe haya madeni ili shirika liweze kufanya kile ambacho linatarajia. Shirika linategemea sana hizi fedha. Si wote, niwape pongezi na nawashukuru wale ambao wamekuwa wakilipa kwa wakati. Na ni wapo, ni wengi tu, lakini wale wenzetu mkine ambao wamekuwa wanajivutavuta, tafadhali chonde chonde. Na tulikuwa tuna operation kama unakumbuka ndugu mtangazaji, yes, ya kukusanya madeni, na imefika mwisho.
Ya kusanya madeni.
Huu ndio mwisho, ndio mwezi wa 12. Sasa kwa wale ambao bado walikuwa hawajatoa, ningependa kuwasisitiza walipe, na tuliwapa muda kwamba wanaweza wakafika hata ofisini wakaeleza mipango yao ya ulipaji hiyo deni, sababu inafahamika mambo ni mengi, lakini fika, onyesha ushirikiano kwamba deni langu nitalipa kwa awamu mbili. Bado wana muda huo, mtu anaweza akalipa huu mwezi huu, hizi siku za tarehe za kwanza au katikati na mwisho wa mwezi akamaliza deni lake. Kwa hiyo mnakaribishwa, tunazihitaji hizi pesa sana. Ndugu mtangazaji, umeeleza kwa sababu kwamba ujenzi ni kuhusu fund sasa na zinahitajika sana. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa kugusia kwenye eneo hilo, pengine litaenda kuchangia ukusanyaji wa hizo fedha zipatikane ili shirika liende mbele.
Mtazamaji, ili maendeleo yaweze kuendelea kufanyika kama ambavyo wewe unatamani pia kuwa mmoja wa wale wapangaji au wamiliki wa majengo ya Shirika la Nyumba la Taifa, basi ninyi ambao mko wapangaji tayari au ambao mlikwisha toka lakini mna madeni, mnatakiwa kulipa madeni hayo ili basi fedha hizo zitakazopatikana pamoja na vyanzo vingine vya mapato vya shirika viweze kujenga majengo mengine mengi makubwa, kwani wako wengi wanatamani kuishi ama kupanga katika nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa. Tulikuwa tukizungumza na meneja wa NHC Dodoma Bwana Gibson Mwaigomole, na hayo ndio alofanikiwa kutuhabarisha kupitia katika kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Tunaendelea na kipindi chetu, lakini tunapata kwanza mapumziko mafupi. Tukirejea tunazungumza na wale wanaohusika na swala zima kabisa la upangishaji, lakini pia na yule anayehusika na swala la matengenezo.
Yeah, hello hello Tanzania. Mimi Saidi Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mara. Ninaangalia kipindi cha Maisha ni Nyumba.
Naam, mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu mara baada ya kupata mapumziko mafupi ambayo yalitupa nafasi ya kumsikiliza meneja wa NHC Dodoma Bwana Gibson Mwaigomole. Na sasa ni zamu ya afisa mauzo NHC hapa Dodoma Bi Mariam Chisumo aweze kutueleza nyumba ambazo alitueleza meneja kwamba ziko hapa Dodoma na ziko katika mpango wa kuuzwa, taratibu zikoje na vitu kama hivyo. Mariam, kwa sasa mna bidhaa gani hapa Dodoma?
Kwa sasa tuna bidhaa ya nyumba ambazo zinapatikana eneo la Iyumbu ambayo liko Dodoma, UDOM.
Nyumba hizi ambazo ziko Iyumbu, mtazamaji wetu angependa kufahamu tunazizungumzia nyumba za aina gani na bei zikoje?
Okay. Kwa sasa tuna nyumba za aina mbili. Tuna nyumba ya square mita 120, tuna nyumba ya square mita 100. Hizi nyumba zote zina ukubwa, zina vyumba vitatu vya kulala. Unapata dining, utapata jiko na utapata public toilet. Na bei zake zipo za aina tofauti tofauti kulingana na ukubwa wa nyumba na ukubwa wa eneo. Kwenye ukianza hizi nyumba za square mita 120 tuna bei kuanzia milioni 98 mpaka 99. Lakini ukija hizi za square mita 100 ambazo pia nazo zina vyumba hivyo hivyo vitatu, tunaanzia milioni 82 mpaka 83 kwa bei ambazo zipo sasa hivi. Kutokana na uhitaji wa Watanzania wengi wanahitaji hizi nyumba. Kwa hiyo unaona tulikuwa na nyumba za vyumba viwili, lakini hizi nyumba zote zimeisha kwa sasa. Yeah.
Kwa hiyo nyumba ambazo mko nazo kwa sasa ni za aina ipi?
Tuna nyumba za aina mbili kama nilivyosema awali. Tuna nyumba za vyumba vitatu ambazo zina ukubwa wa square mita 120 Na tuna nyumba za vyumba vitatu vile vile za square mita 100.
Mtazamaji anayetuangalia hivi sasa ana pesa yake kibindoni, anatamani sana kujipatia moja kati ya nyumba hizi nyingi zilizoko eneo la Iyumbu. Ni taratibu zipi ambazo anapaswa kupitia, lakini pia vigezo vipi mnavyoviangalia ninyi?
Utaratibu wetu ni mrahisi sana. Mtu anakuja ofisini, kwenye ofisi yoyote ya National Housing, tuna ofisi kila mkoa. Kwa hiyo anaweza akapata fomu zetu kwenye hizo ofisi au anaweza akapata fomu zetu kupitia website yetu ambayo www.nhctz.com. Utaratibu ambao baada ya kuchukua ile fomu, kinachofuata atajaza ile fomu vizuri, ataturejeshea. Then atachagua nyumba ambayo anahitaji. Then baada ya kujaza ile fomu, mteja anachotakiwa kufanya atatuletea picha yake passport size, atatuletea TIN number. Baada ya kuleta hivyo vitu vyote, tutamwandalia control number ya malipo. Kwa hiyo mteja atatakiwa alipe 10% ya bei ya nyumba ambayo atakuwa ameichagua. Then baada ya hapo prosesi nyingine zitaendelea za mauzo, kupewa mkataba wa mauziano. Then asilimia inayobaki 90% hii ataimaliza kwa kipindi ambacho tutakuwa tumekubaliana naye. Kwa sisi tunasema mteja anaweza akalipa hiyo 90% kwa aina mbili. Anaweza akachukua mkopo benki, na tuna benki ziko 20 zinatoa mikopo. Lakini Azania Bank, kwa Watanzania ambao wafahamu, tuna benki ambayo ni Azania ambayo inatoa mkopo kwa 9% kwa mwaka kwa miaka 15.
Mnunuzi huyu amepitia hayo yote ambayo umeainisha. Tuchukulie yule labda ambaye hakuchukua mkopo, amekuja na hela yake cash. Taratibu zinamchukua muda gani kukabidhiwa nyumba yake?
Kwa sisi mteja atakavyomaliza kulipa ambayo ni 100%, 100%, tutamkabidhi nyumba yake. Kwa hiyo leo umekuja na kashi yako, labda let's say umeleta milioni 100, nyumba ambayo inauzwa milioni 100, ukatupatia milioni 100. Sisi leo leo tunakukabidhi nyumba kwa sababu nyumba zipo tayari kwa ajili ya kukaa.
Kabla sijaagana nawe, una wito gani kwa watazamaji wetu ambao wanatuangalia hivi sasa, hususan wale wanaotamani kumiliki nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa?
Mi nawaambia Watanzania waje wachangamkie hii fursa, ni nzuri na nyumba ni nzuri, ziko kwenye eneo zuri. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa wale ambao bado hawajapata hii fursa, nyumba zipo.
Ni afisa mauzo wa NHC Dodoma Bi Mariam Chisumo ambaye anakualika wewe mtazamaji wetu kuchangamkia fursa ya kumiliki nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa, lakini kwa kuanzia ni hapa Iyumbu. Pia unakaribishwa hata Samia Housing Scheme pale Kawe jijini Dar es Salaam. Kipindi Maisha ni Nyumba. Naam, mtazamaji, tuendelee na kipindi chetu. Umemsikia Bi Mariam Chisumo na kuhusiana na swala zima la uuzaji wa nyumba hapa Dodoma. Bado tuko Dodoma na mara hii ni zamu ya Bi Pauline Kamage. Huyu ni afisa miliki wa NHC Dodoma. Pauline, hebu tueleze hapa Dodoma mna jumla ya majengo mangapi ambayo yanapelekea idadi ya wapangaji kuwa ngapi?
Asante. Dodoma tuna majengo 65 ambayo yako katika viwanja 112, sio vyote vina majengo. Na katika majengo hayo 65 tuna wapangaji 255. Wapangaji wetu most 90% ni wa makazi, alafu 10% ni wa biashara.
Tumkumbushe mtazamaji anayetuangalia sifa za mpangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa ni zipi?
Mpangaji wetu cha kwanza, tunaanza awe na sound mind. Awe mtu mwenye akili timamu, awe na umri wa kuanzia miaka 18, na pia awe na uwezo wa kulipa kodi, awe na kipato ambacho ni cha kila siku, ambacho kila mwezi ana kipato anachokipata. Kwa huyo anaweza kama mpangaji wa nyumba zetu.
Na ili awe mpangaji lazima na atapaswa kujaza mkataba.
Yes, anatakiwa kwanza ajaze fomu ya maombi. Akishakuwa amejaza fomu ya maombi, tutamuonesha ile nyumba. Akionyeshwa ile nyumba, basi tutampa ofa, ambayo hiyo ofa akilipa sasa ana qualify kuwa mpangaji. Baada hapo ndo tunamwandikia mkataba. Kwa mikataba yetu si miaka mitatu. Miaka mitatu.
Kila baada ya mitatu mnabadilisha.
Yes.
Ili Aweze kupata mkataba mwingine baada ya kumaliza awamu ya kwanza ya miaka 3. Nini ambacho mnakuwa mnazingatia?
Tunachozingatia cha kwanza kama ni historia yake ya upangaji. Je, ni mpangaji mzuri, analipa kwa wakati, sio msumbufu kwa wapangaji wengine na wala hana malimbikizo. Hicho ndio cha msingi tunapoangalia katika kurenew mkataba mpangaji.
Na kwa sasa Shirika la Nyumba la Taifa linaelekea katika kuhuisha mikataba yake. Kipi ambacho mnakizingatia na nini unatamani mpangaji akifahamu kwa sasa kabla hajafikia hatua ya kurenew mkataba wake?
Na cha kwanza anatakiwa asiwe na deni. Yaani anapokuja kurenew mkataba hakikisha madeni yake yote ya nyuma amelipa. Afu ndio aje sasa kurenew mkataba wake. Kwa wapangaji wote wajue hilo kwamba historia yake ndio itakayomfanya aendelee kuwa mpangaji wetu. Kama anakuwa ni msumbufu wa kulipa, basi hatutaweza kurenew mkataba naye tena.
Madeni haya ambayo unayazungumzia ambayo hapaswi kuwa nayo ili basi mkataba aweze kuendelea nao wa Shirika la Nyumba la Taifa, unakuwa unayazungumzia madeni ya namna gani?
Sisi kwetu deni linaanzia kuanzia ukilaza kodi mwezi mmoja. Unapokuja mwezi wa pili, ukaacha ule mwezi uliopita, ule wa pili unapokuja unakuwa na deni ya miezi miwili, tayari wewe ni mdeni. Utakapofika deni la miezi mitatu, wewe tayari utakuwa sasa haufai kuwa mpangaji, tunaweza kukutoa. Sasa mpangaji ambaye hawezi kurenew mkataba ni mwenye deni kuanzia mwezi mmoja na kuendelea.
Pauline, tumia nafasi hii kuweza kuambia watazamaji wetu kuhusiana na nini ambacho anapaswa kukifanya kama ulivyoeleza, lakini kwa msisitizo zaidi, ili basi anapokuja kuuisha huu mkataba wake hata atakachokumbana nacho aweze kukubaliana nacho, kwa sababu tayari amekwisha ambiwa.
Asante. Wapangaji wetu wa mkoa wa Dodoma wote tunawakumbusha kwamba lipeni kodi kwa wakati. Unapokuja kurenew mkataba, hakikisha huna deni hata shilingi. Hakikisha umelipa. Control number nadhani kila mmoja anapata. Mwanzo wa mwezi huwa tunatuma control number. Kwa hiyo tumia control number ulioipata kulipa madeni yako. Kama control number unaona inakusumbua, fika ofisini tutakupa control number, utalipa madeni. Baada ya hapo ndo tunaweza kuandikia mkataba, lakini tofauti na hiyo hapana, hatuwezi kukupa mkataba.
Pauline, hiki ulichozungumza kuhusiana na mkataba ndio mkataba huo huo unaotumika katika takriban mikoa 23 ya shirika.
Ndiyo.
Mpangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa, popote pale ulipopanga, iwe jengo la biashara ama nyumba ya makazi, zingatia hili kuhusiana na mkataba, kwa sababu mikataba yote inafanana. Na mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, bado tuko NHC Dodoma, na sasa tunazungumza na Apolinari Bonaventura ambaye yeye ni mkuu wa kitengo cha matengenezo katika majengo ya mkoa wa NHC hapa Dodoma. Apolinari, tueleze kwa sasa Shirika la Nyumba la Taifa liko katika mpango kabambe wa kuhakikisha linaboresha majengo yake. Hali ikoje kwa upande wa Dodoma?
Kwa upande wa Dodoma tumejipanga vizuri sana katika uboreshaji wa hizo nyumba na mpaka sasa hivi tumefanyia matengenezo majengo ya ghorofa manne. Jengo la kwanza liko plot namba 2 ambayo ni mtaa wa Old Mpwapwa, barabara ya kwenda Singida. Sasa hivi haya matengenezo tumeshalikamilisha ile jengo, tumefanya matengenezo ya kupiga rangi, tumetengeneza mabomba, tumetengeneza umeme na sasa hivi ilipo kwenye hali nzuri, na tumehamia kwenye jengo jingine ambayo ni plot namba 17, 18, 19 mpaka 20, iko barabara ya Iringa. Haya majengo yako mawili, tumefanyia matengenezo ya mabomba, matengenezo ya umeme na tumepaka rangi. Sasa hivi yanaonekana ni mazuri, sio kama ilivyokuwa zamani.
Mpango wa shirika kwa upande wa NHC Dodoma kwenye swala zima la maboresho ya majengo yake kwenye mpango huu mkakati, mmekusudia kuyafikia majengo mangapi?
Tumekusudia kufikia majengo 6. Mpaka sasa hivi tumefanya majengo 4. Ina maana bado majengo mawili tu. Majengo hayo ni plot namba 2 tena hapo hapo barabara ya kwenda Singida ambayo tunaita New Mpwapwa Flats. Alafu majengo mengine yako Kikuyu, mtaa unaitwa Kikuyu, eneo la Image hapa hapa Dodoma, ndio utakaofuata katika mpango unaofuata baada ya hii.
Naam, mtazamaji, ni Apolinari Bonaventura ambaye yeye ni mkuu wa kitengo cha matengenezo NHC hapa Dodoma, na hayo ndio ambayo ametueleza kuhusiana na mpango mkakati wa Shirika la Nyumba la Taifa wa kuboresha majengo yake nchi nzima. Naam, mtazamaji, hapa niliposimama nyuma yangu mnara ule ni maarufu sana ukiwa hapa jijini Dodoma, lakini eneo hili niliposimama, hii ni barabara ambayo inaelekea hospitali ya mkoa wa Dodoma Lakini barabara hii ni maarufu sana ikijulikana kama barabara ya Nyerere. Pembeni ni jengo la ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma. Ni kiashirio kwamba tunafika tamati ya kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo, ambapo leo tuliuangazia mkoa wa Shirika la Nyumba la Taifa Dodoma. Tunawashukuru wale wote walioshiriki katika kipindi hiki, akiwemo meneja wa NHC Dodoma Bwana Gibson Mwaigomole. Mimi naitwa Domina Rwemanyila, kwa niaba ya timu nzima ya Maisha ni Nyumba tuliokuletea kipindi hiki, tunakusihi mtazamaji, tukutane juma lijalo panapo majaliwa. Asante na kwa heri.
Yetu ni bora